Nishaweka bima, napenda unavyorindima, penzi limeshuka kwako chunde, taole onge chunde, obiwambasha chunde, ale obe inose, ale chunde chunde, wabomvunga e, ontema wane chunde, ale obe.
Obe iwane nabo ondae shina bashai o emai olowane mtemae chunde wamae weto wabo onjwa obe toe omboka obe olowane mtema obe ayeyeye chunde chunde nabo onda obe oi onge omanye olewane ine chundege wabomvunga e wabomvunga e olo ondolobe chunde e wabomvunga e.
Olo ondo milele chunde obe iwane mabo ombunde mboche tambwe oboche chunde to one pelo mwilongo nobe yani chunde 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 chunde. Iunda napo unda manya pino ni molonda te ele chana okonda upiwa ne wabundu bya bita byose tombise tobula ni bwasi bwasi manya ino ele se uilonge na umanye ne isimba wa bombasha ne isimba wa bombasha.
Yo, twenzetu wana Alobo Vibe wanapenda kuniita 911. Leo bana nipo tena pale pale kwenye underground ya Alobo Vibe TV. Ni kipindi ambacho kinakuletea wasanii ambao bado ni chipukizi wanachipuka. Na sio kila siku tunaongelea zile headlines ambazo zina bang out kila siku. Mara Nyago, mara Follow, mara Maimoda, mara nani. No. Leo nakutanisha na washikaji fulani hivyo, wanyamwezi fulani hivyo, wamepoa sana, wamechill sana kiunyama unyamwezini, tukiwa kwenye mambo ya 1 2 3. Watajitambulisha kwa majina alafu na kundi lenyewe utaweza kulifahamu linaitwaje. Cha msingi nipe masikio yako, nipe akili yako, nipe mawazo yako. Lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi fanya hima tuendelee na kuendeleza gurudumu hili mbele, maana kila day familia mpya inaongezeka. Mambo ni aje?
Mambo fresh man.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama mwingi.
Sana tu.
Utambua kama nani?
Kama na Isimba.
Hebu ongeza sauti kidogo watu wakuelewe mwanangu. Unaongea kama vile umepoa, sijui umekula, umeshiba, hujala.
Sijapoa mwanangu. So kwa majina mimi naitwa na Isimba. Simba.
Nay Simba. Okay, on to the next one. Wani aje?
Safi blaza.
Kama kawa.
Kuzidi blaza.
Wanakutambua kama nani vile?
Dogo Ezra.
Dogo Ezra. Wa wapi vile?
Naishi
UN. E1 wanakupata vizuri sana pale, wamekupata Unyamwezini. Bororo ni aje?
Safi.
Nyamwezi fulani amepoa sana, mambo ni aje lakini?
Fresh.
Familia.
Ipo fresh.
Shemeji ya jambo.
Ajambo.
Anyway, jina nani vile?
Ya Lichivani aka Baba Jeni.
Rich Van aka Baba J. Somewhere very amazing sana nimeweza kuwafuma, lakini nitaka niongee kwanza na kiongozi katika mawili matatu afu nitarudi kwenu. Bro, dogo nani vile?
Dogo Ezra blaza.
Dogo Ezra. Ya, labda ungenipa mwanzo kabisa, yani nyinyi ni akina nani ili wana Alobo Vibe pale kwenye underground waweze kuwafahamu.
Ya sisi ni wasanii wa The Super Music 4. Ya ndio hivyo tu blaza, sina mengi ya kuongea, sisi ni kama wasanii tu.
Okay. Leo nimekutana na The Super 4, wazee fulani very amazing sana, wanafanya vitu vya ajabu on YouTube. Lakini labda ilikuwaje mpaka mkakutanana nini na nini vitu kama hivyo, ilikuwaje kuwaje pale mkaungana mkajiita The Super 4 wakati naona watu watatu hapo?
Ya sisi bro, cha kwanza story ni ndefu sana bro. Ya mwanzo wa kundi ya The Super Music, mwanzilishi alikuwa ni Blaza Richivani hapa. Ya kabla hatujakutanana kwenye group tulikuwaga na uhusiano wa karibu kwa sababu sisi ni ndugu yani. Ya ni group la wandugu. Ya mwanzo yani kabla kundi halijaanza tulikuwaga na urafiki na Nay Simba. Ya kabla sijaingia kwenye game la muziki, ya tulikuwaga tu maombo tumechili, ya mawazo yakaja, oya tutunge ngoma bro. So unajua siku hizi kuna watu wameiti kwenye mtaa wetu, so tukaona watu walivyoiti kwenye mtaa wetu na sisi tu tujitahidi kidogo kutunga nyimbo, labda tunaweza tukatoboa. Ya kabidi mimi na Nay Simba hapa ya tuanze kutunga nyimbo. Ya kwa hiyo tukaanza kutunga nyimbo, tukatunga nyimbo yani
Kama ngapi vile mtunga, kama nyimbo ngapi?
tulitunga nyimbo, tulitunga tu yani si tulitunga wimbo mmoja tu.
Wimbo mmoja, na mpaka sasa ndio upo kitani.
Hamna bro.
Bado hamjapata nafasi ya kutoka.
Ya tujapata nafasi ya kutoa.
Ila studio tayari mshaingia.
Tushazama kabisa bro.
Na mkaandika kabisa track nzima imekamilika.
Ya imekamilika.
Labda track inaweza kufahamika kwa jina gani kwa haraka haraka?
My Bro.
My Angel. Mmeamua kujikita sana kwenye mapenzi. Kwa nini? Maanake tunaelewa underground wengi wakianzaga huwa wanaanza na mambo ya kutukana wale watu wakubwa wazito. Nyie kwenu imekuwaje?
Amna bro, sisi hatupo hivyo bro. Yeah.
Kwa nini?
Sisi hatupo hivyo kwa sababu tunaangalia kitu ambacho kitaiti na ambacho kinakwenda kwenye game ya muziki.
Labda kwenye My Angel, idea nzima My Angel alitoa nani?
Aliyetoa idea ya nyimbo ya My Angel alikuwa ni Naisimba.
Nay Simba. Niende kwa Nay Simba moja kwa moja. Labda Nay Simba, labda wewe ilikuwaje mpaka ukakutana na mshikaji hapo?
Yani mi sijui nieleze vipi au nianzie wapi, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza tulikuwepo sisi ni wandugu sana, fahamu tena. Yani alikuwa anakuja kwetu yani mara kwa mara, so kwa hiyo ikabidi tu mimi nimwambie bana, tuangalie mbele na tusiangalie nyuma, kipi ambacho kinaenda kwa sasa. Akaniambia bana, wenzangu anaiti sana mtaani nini manyama sana. Kwa acha na sisi tu tuangalie kitakachoenda, tutunge nyimbo ni 1 2 3. Mimi nikajikongoja nikaangalia nini ambacho tunaweza tukafanya ili kiende, nikagundua bana, acha tupige ngoma inaitwa My Angel. Kwa tukaandaa. Tulivyomaliza kuiandaa, so tukaenda kabisa tukajihakikisha bana, hapa tumemaliza, tunatakiwa twende sasa studio. Ila kulikujaga kitu fulani kikajitokeza hapo kati, akina tukaendaga tena studio, na ndo mpaka sasa tujaenda.
CEO ameniambia kwamba mlikuwa studio, lakini wewe unasema kwamba mjakuwa studio. Iko poa kweli?
Yeah.
Kwani mjaingia studio?
Tumeingia yani ndio maana nilikuambia bana kuna kitu kilijitokeza hapo kati. Ndio maana mpaka sasa haijato. Hai.
Okay, labda niende kwa mzee mzima huko amechill sana kiunyama, kiunyamwezinga, amepiga maunyama fulani. Amesema CEO kwamba wewe ndio ulikuwa mwanzilishi. Labda idea wewe ulitolea wapi na ukaona kwamba mnaweza kwa lipi?
So cha kwanza mimi sijaanza muziki pamoja nao. So ya mimi nimeanza kuimba kuanzia mwaka 2019 hivi. Ya nilikuwepo kwenye lebo fulani inaitwa RBS. So baada ya kuwa kwenye RBS nikaamua niwachukua hapa ndugu zangu, mambo kama hayo. Yeah.
Kama wainue ukashika mkono kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo labda pia kipi zaidi sana kilikuaminisha na kikakushawishi kwa ndugu zako hao kwamba no wanaweza na wanaweza kabisa wakatusua, labda ni kipi, kitu gani kilikuaminisha?
Yeah, so cha kwanza nilikuwepo nafika kwenye zoezi yao, wanaandaa hiyo ngoma ya My Angel, wanafika hiyo. Sasa ndo nikaamua niwachukue maana wanaweza.
Okay, lakini pia kule ulipokuwepo kwa nini ulitoka?
So mi kule sijatoka kifupi. Ya ila kulitokana tu nanili magorogano fulani kati ya baina ya wasanii wawili, maana kule nako tulikuwepo watu watatu. Ya mambo kama hayo.
Maybe jina la The Super 4 alilitoa nani kwa haraka haraka?
So cha kwanza The Super Music 4 ni lebo ambayo nanili ni channel ambayo ilikuwepo imeshakutaniwa inatumika. Ya mambo kama hayo. Alitoa Linot King.
Shout out sana kwa Alinoti King kwa kuweza kuwawezesha vijana na kuweza kusogea tena. Maybe hiyo channel ina subscribers wangapi?
So sasa hivi ina 1K point tatu.
1K.3 imeweza kusonga sana. CEO, maybe tuongee na CEO saizi. Management sasa hivi imekaa vipi?
Management bro, management iko fiti tu. Ya right left, yani ipo mkono po fresh kabisa.
Upo vizuri?
Yeah man.
Kwa sasa hivi mmeandaa track ngapi mpaka sasa tokea mlipoanza na the first time mmekutana na Alobo Vibe, na kipi cha kuambia wana Alobo Vibe kwamba sasa hivi tumekuja tuna track kadhaa na vitu kama vile, kama kuna uwezekano management wengine wanaweza kaongezeka kwa njia moja ama nyingine?
Ya kiukweli bro, kwa sasa sisi tuna track kama 10 hivi na tunaendelea kutoa tu na nyingine zaidi ya hizo. So si kwanza shukrani sana kwa wana Alobo Vibe ya kwa kufika yani kwa kutupatia time kama hii hapa ya kufanya interview na sisi, yani tumeshukuru sana bro.
Okay, labda nende moja kwa moja kwenye maswali maana siku hizi sina time ya kupoteza. Twende kwenye next moja. We labda we sekta yako ni ipi kwenye kundi? Rapper ama R&B nini?
Ya mimi ni mwana R&B bro.
Mwana R&B. Ni msanii yupi ambaye unaweza ukafanya naye collab unayemuelewa sana kwenye Nyaru Flavor?
Kwenye Nyaru Flavor naweza yani mimi naweza nikafanya na Rich Kelo yani.
Mwana Lodge, mshikaji huyo hapa sasa uje kumwangalia. Kwa nini Mwana Lodge?
Ya kwa sababu bro namkubali sana yani chalipo fresh sana kwenye muziki yani sauti nini monyama sana ni.
Muonekano pia.
Yeah man.
Huwa ana kauli moja napenda kusema msanii ni muonekano. Wewe imekuwaje unachomokea kwenye interview afu umevalia kofia mwana?
Bro, si unajua tena kofia yani ni moja ambayo mimi napenda sana style ya kuvaa kofia, so yeah ndio hivyo bro.
Kwa hiyo hutomshawishi Mwana Lodge. Lakini namuelewa mnyama yule.
Bro.
Kawaida blaza. Kawaida sana blaza kutupia zaga kama hiyo kichwani nini.
Niende kwa Simba chap chap. Simba, we kama Simba, labda kwenye The Super Music 4 we ni nani pale?
Mimi ni rap man.
Rapper.
Yeah.
Ni msanii gani huwezi kufanya naye track? Huwezi kufanya naye track, rapper ambaye huwezi kufanya naye track.
Rap. So yani sijamake vizuri ambaye siwezi nikafanya naye kwa sababu wote ambao nawaona kempu wanaweza na naweza nikafanya nao.
Wote unaweza ukamechi nao.
Yeah.
Baadaye utawapa kionjo, au sio?
Yeah.
Labda twende kwa mzee mzima. Mimi napenda kumuita kasisi baba yake, tokea yeye ndo amesema kwamba amelianzisha. Unajua nini? Anyway, we pale katikati pale The Super 4 nani vile?
So mimi ni mwana R&B.
Mwana R&B.
Yeah.
Msanii yupi unamkubali?
Mimi nawakubali tu wasanii wengi kama vile Ave Simba.
Kama vile Ave Simba.
Yeah.
Nani mwingine?
Kuna Special Boy.
Nani huwezi kufanya naye track?
Mimi sina kabisa. Wote naweza nikafanya nao.
Wote unakubali?
Yeah.
Ah, wote.
Yeah.
Okay, nizungumze tena na CEO kwa mara nyingine tena. Malengo yenu labda zaidi sana ni yapi katika swala zima la kuendelea kwenye muziki, labda mnataka kufikia level ipi?
Ya kutokana na industry bro iliyopo kwa sasa, sisi tunataka kutoboe bro na tufahamishe wengi kuwa hata camp kuna mziki bro. Sisi tunajua siku hizi wengi wamezama sana kwenye kibembe, ila kweli kibembe is the old, ila tujitahidi hata Kiswahili nacho yani kiwe juu kidogo, tusiwe tu kwenye lugha yetu ya asili no.
Okay, katika moja exclusive niliwahi kufanya sehemu fulani hivi na mshikaji bepari mkubwa sana, nikimtaja hapa saizi utakimbia. Aliwahi kusema kwamba underground msiwe mnawahi kukurupukia watu wa juu, jitafuteni nyinyi kama nyinyi. Hii kwako wewe ulielewaje, ulichukuliaje?
Ah bro.
Au kwako wewe ina sound vipi?
Ah, hiyo yani sio sound nzuri, hai sound vizuri tu bro.
Hai sound vizuri.
Yeah man.
Ila unamjua aliyesema?
Ah, mna sijamani.
Bebero.
Ah, bebe. Ah, ila bro ni blaza. Anaweza unajua siku hizi bro ni brandi sana. Kila mtu anapenda kujibrandi, so labda ndo alichukulia uneno ongeli brandi pande bro.
Ni msanii gani umkubali kabisa kwenye melody nzima, industry nzima ya Nyaro Flavor, ambaye umkubali? Yaani tuseme tuache tu ule unafiki kwamba ala mimi ninaweza nikafanya na kila mtu, lakini ni yupi ambaye umkubali?
Ah bro, kuacha unafiki bro. Hamna bro, yani mimi nawakubali wote kweli.
Anyway, The Super 4 Music kundi fulani hivi ambalo linakuja kuchomoza vizuri, labda katika moja ya jambo ambalo unaweza ukawaambia watu na wakakuelewa, sawa? Tuzungumzie swala zima la issue nzima ya magroup mengine, aidha troupe zingine. Ni group gani hamwezi kufanya nalo track? Aidha group gani pia mnaweza mkafanya nalo track?
Grupu ambalo si hatuwezi tukafanya nalo track ni bro, yani hapo hamna bro. Yani makundi yote mimi naona hapo fresh tu yani.
Wapo tayari kuwapokea?
Yeah man.
Inatokea The Super 4 Music featuring True Music. Sawa? Iko poa, si ndio? True Music wanawakataa, inakuwaje?
Ah, mna bro, weza katukataa maana si tushafanya nao.
Ushafanya no track?
Yeah man.
Lini?
Yeah, tumefanya yani miezi iliyopita tu hapo.
Mwezi uliopita. Kwa wazani mmejichimbia, mna track nyingi kibindoni mmekaa nazo tu afu muongee wazee.
Bro, tuna track nyingi mpaka tumepika na blaza ya Yellow. Yeah, tumefanya naye track tu nyingi tu ila zingine hazijatoka.
Lakini bado haijatoka.
Yeah man.
Labda kwenye channel yenu sasa hivi kuna nyimbo ngapi?
Kuna nyimbo kama season 4 hivi. 4.
Video ngapi?
Video kama video 3.
Okay, mi kawaida yangu bwana uwaga najitahidi sana kufanya challenge fulani hivi. Nataka unifungulie hili neno na wote hapa mtanifungulia, au sio? Nafikiri nyinyi ni wasanii, mnaelewa nini maana ya usanii. Mnaelewa nini album? Mnaelewa nini maana ya mini tape? Na mnaelewa nini maana ya EP? Nifungulie neno EP.
IP bro, mimi sijasoma blaza.
Hujasoma?
IP sijui.
Kwa nini?
Ah, sijui tu bro.
Mnajiamini sana unajua.
Ah, hapana bro.
Okay, let's go kwa Simba the rapper. Lugha gani rahisi sana uwaga unaitumia?
Mimi wanatumia Kibembe na Kiswahili tuseme nisibague.
Kibembe na Kiswahili sana uwaga na nani unakichanga unapiga mle ndani.
Yeah.
Chuki inaitwaje kwa Kibembe?
Chuki. Sawa. Da. Umeniuliza swali gumu, yani mimi sijui kikweli.
Ubaguzi unaitwaje?
Ubaguzi. Yaani tusemeshe tu kweli bana. Unajua mimi huwa nawezaga kuimba Kibembe lakini wewe ukiniambia nikiongee huwa nashindwa.
Wewe unaweza kujikuta unatukana na watu uongo.
Hamna.
Siwezi nikatukana maana kile ninachokitunga pale nakielewa kutoka kichwani mwangu. La siwezi kukiongea. Unajua mtu unaweza kuandika kitu lakini usiwezi kukiongea, unaweza kukiongea lakini usikiandike.
Umeishia kidato cha ngapi?
Mimi nimesha kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Tuachane na mshikaji, yeye anakuambia chuki hawezi afu kibembe anakiweza. Twende kwa mshikaji hapa ambaye anaonekana msomi, gentleman, mzee fulani very amazing sana na heshima yake. Niambie nini maana neno EP?
EP, so cha kwanza EP ni ngoma sijui ngoma 5 hivi kushuka.
Hapo wazee wa TikTok watakwambia uongo, uongo huo bwana, uongo hakuna. Haiwezekani. Unajua kwa nini? Nimekwambia nifungulie neno EP, yani ile EP. Kwa Kifaransa ni EP, sawa? Lakini kwa Kiingereza inasomekana EP, yani A na P. Nataka mnifungulie mabano hapo.
So cha kwanza mimi ni msomi na nasoma, ila kuna mambo mengine sio kila msomi anaweza akayafahamu.
Abbreviations zingine ni kali sana. Lakini wewe si msanii.
Ya mimi msanii.
Ni msanii lazima ajue EP nini.
Ni lazima ajue.
Kwa mfano, mna track ngapi?
Sisi tuna track 10 hivi.
10.
Ya albamu.
Si albamu hiyo? Ukisema ukate EP unakata track ngapi?
EP nakata nanili mara mbili yani.
Albamu unaikata mara mbili, si ndio?
Ya.
Kwa hiyo unakuwa na track 5 au 4.
Ya.
Inakuwa ni EP.
Ya.
Sasa nini maana ya EP?
EP. Du, bro, hilo hapo swali ngumu sana kwangu.
Lugha gani rahisi kwako kuongea?
So mimi naongea Kiswahili. Ya Kiswahili tu yani.
Nitajie rununu kwa Kiswahili cha kawaida inaitwaje?
Rununu. Da, hiyo kali bro. Hauna tuletea nanili kile Kiswahili cha ndani.
Ndo maana Kiswahili.
Ndio hivyo bro, ila mimi sijui rununu ndo nini.
Yo, what's up everybody? Naitwa Mshambenga 911, mzee mwenye maswali fulani very amazing, mzee mwenye unyama na unyamirembe, naifanya maunyama kwenye Alobo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi, fanya kuwa DM jamaa, unaweza ukawacheki kupitia channel yao The Super Music 4. Hao ndio washikaji wanaofanya maunyama yao pale. Ni underground ambao bado wana track nyingi sana, lakini pia ni underground wa kwanza kukutana na ambao ni ndugu pia, ni kama vile ndugu na familia, wamefanya vizuri sana. The next time tutakutana hapa hapa, ni hapa hapa Alobo Vibe. Lakini cha kukumbusha ni kwamba katika maisha yako yote unapofanya jambo, jaribu kumshirikisha Mungu kwanza, alafu jiamini peke yako, na kingine usimshirikishe mtu siri zako, kwa sababu katika kuwashirikisha watu siri unaweza kumshirikisha mtu siri ambaye kesho akaja kuwa adui yako. Si kila mtu anayefurahia na mafanikio yako. You know what it is? Nite Mshambenga 911. They call me 911. Subscribe, like, comment na kushare, kusupport kazi za maombi. Bye bye.